Unasikia mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha bana, kila mtu ana password zake za maisha, au sio? Na ninachotaka kusihi, usije ukajaribu kumwambia mtu password yako ya maisha, sawa, ambayo unayo moyoni mwako, sawa, sababu utamwambia mtu mwingine kifua hana. Umeona? Ni kama vile kumwambia mtu habari za milioni 10 wakati 50,000 hajawahi kushika. Unakuwa unachekesha na unafurahisha kweli kweli. Sasa wewe utakapojibeba hapa na kumwambia mtu kwamba mi bana nina malengo ya kwenda Uingereza, kwanza yule mtu kicheko atakachokutolea hautaamini kabisa. Hautaamini kabisa yani. Atakutolea kitu kimoja ambacho kitakufanya wewe usiendelee kuongea, na ndio lengo lake,
Kuvunja moyo.
akuvunje moyo. Umeona? So
Atakapovunja utasikia yani yule hawezi kutoboa.
hawezi.
Hawezi.
Utatobolea wapi wa kwenda Marekani wewe? Sasa sisi la kwetu bwana, kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji. Sasa kwa taarifa yako wewe unayetuangalia unatuangalia bien, hatuwezi kukata tamaa kwa maneno yako mabaya machafu. Na cha pili, tukate tamaa kwa lipi wakati habari zetu pia hatutakwambia. Tutaendelea kuweka password katika midomo yetu, hatutosubutu hata mara moja.
Wewe. Eh?
Sawa, utatuona sisi ni level yako, lakini
Sorry kwa sababu.
kwa kweli sisi ni watu wengine kimawazo, kifikra. Na kama una uwezo, kama unaweza kuingia ndani ya akili zetu na ukachunguza tuwazayo, basi fanya hivyo, utakuwa umeweza. Lakini si vinginevyo. Si vinginevyo. Tunakwambia makavu, mtu mwenye roho mbaya.
Kama unabisha, subiri muda ufike, nitakwambia.
Hutaki ndio tunakwambia tunakuchana. Mtu mwenye roho mbaya, unafikiria mabaya kwa sababu ya wenzako wasonge mbele.
Na utakutana na kibaya.
Wow. Mungu pamoja na sisi.
Kwa sababu umewaza vibaya.
Yeah. Na katika hayo tuyapangayo, Mungu yuko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Yes. Tunaamini katika haya tunayoyafanya na mipango yetu iko care. Yes. Na tutafika huko ambako wewe usikotarajia. Kwamba utakuwa unatuona tu kwenye milango ya madirisha na madirisha ya ndege
Au kwa mitandao.
au kwa mitandao unatusoma tu na anataka kujifunza. We utavumilieje? Utavumilieje?
Huwezi.
Ni lazima utaanza kuwa upande wetu mdogo mdogo, kwa sababu hata basi nalo ukilipanda hulipendi, unavyozidi kutembea nalo na kwenda nalo sababu utaanza kulipenda mdogo mdogo.
Alafu pa mwisho unakubali. Lazima usurrender.
Pamwisho unakubali. Yes, unakuja unakubali.
Kwa sababu vitu unavyokuwa unashindana navyo, sio level zako.
Havishindani na wewe. Sasa unawezaje kushindana na mtu asiyeshindana?
Shindana pepo.
Utakimbia, hakuna anayekufukuzia. Sasa utakuwa unajikimbiza, unajifukuza mwenyewe.
Lazima ushindane.
Lazima ushindane. Lakini pia usijisifie. Usijifie, msifie hata pia anayeshindana na wewe pia. Umeona? Hey, yes. Msifie na anayeshindana na wewe. Oh, tulia. Unatoa macho yako hivi.
Changanye uone.
Wewe, tulia wewe. Hizi ni level zingine wewe. Mipango yetu anayo Mungu. Sawa? Na vile tunavyoviwaza Mungu anavithibitisha.
Uwe na.
Oh my God. Wameelewa ndugu wangu.